Unapojiona umebaki mwenyewe, wewe hauko peke yako. Utakapoona kama umebaki mwenyewe, tambua kwamba hauko peke yako, maana Mungu bado yuko pamoja na wewe katika matatizo pamoja na watu wengine. Mungu atakuwa nawe. Yaani katika yale majaribu unayopitia, katika zile changamoto unazopitia, Mungu bado atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume 12:12. Aliyebaki na Yesu. Watu wa Mungu mnanielewa? Wangapi wananielewa? Hii ni falsafa ya mtu aliyebaki na nani? Kabla sijakupa hii falsafa, wakati mimi nilivyotamka kwamba mimi kwenye familia yangu nitakuwa wa kwanza kwenye kila eneo. Sikiliza. Sisi familia kubwa na eneo kubwa, ndugu zangu walikuwa wanaishia kusoma, wakisoma sana darasa la 7. Mnanielewa? Lakini mimi mwenyewe nimekuja kusoma mpaka nafika chuo, yani ni ile unasoma yani basi tu, yani unajikuta tu unapelekwa pelekwa, yani hujui umepelekwa pelekwaje. Lakini kumbe kwenye historia ya ukoo hakuna mtu ambaye anatakiwa kuvuka darasa la 7. Yaani wote msome muishie darasa la 7. Haitakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Haitakuwa hivyo kwako kwenye familia yako kwa jina la Yesu. Nimesoma kwa tabu, alafu baadaye ndo nakuja kugundua kwamba alikuwa ni maroho. Sasa mtu aliyebaki na Yesu, mtu aliyebaki na Yesu, baada ya kugundua nikasema mimi nataka kwenye familia yangu, kwenye kila eneo niwe mtoto wa kwanza au niwe mtu wa kwanza. Yaani watu wanatakiwa waje watambue Mungu niliyembeba aliyoko ndani yangu ni mkubwa kuliko wao. Si watu walishatamka kwamba kwenye familia yenu hatatokea mtu aliyefanikiwa. Mnanielewa? Kwenye familia yenu hatatokea mtu aliyefika hivi viwango. Sasa mimi nataka nikwambie, wewe ndiye utakayekuwa tajiri wa kwanza kwenye familia yako. Wewe ndiye utakayekuwa msomi wa kwanza kwenye familia yako. Wewe ndiye utakayekuwa mtu wa kwanza Bwana atakapokuinua. Biblia inasema ya kwamba tutakapomuinua Yesu atawavuta wengi waje kwake. Nataka niwaambie, tunatamani kupasua hili kanisa ili tuweze kuliongeza, na yuko Bwana mwenyewe ambaye anapoingilia jambo, lile jambo lazima lifanikiwe. Lile jambo lazima lifanikiwe, maana Bwana hajawahi shindwa, maana Bwana hajawahi kufeli, maana tuliyembeba ndani yetu huyu ni Bwana wa mabwana. Yeye ndiye mpasua bahari, alipasua bahari ya Shamu, Israeli akapita salama. Yeye ni Bwana juu ya mabwana, watoto wa Bwana na kanisa la Bwana. Nataka niwaambie watu wa Katoro, inawezekana kwa muda mfupi Bwana akatenda miujiza, Bwana akafanya miujiza, mambo makubwa yakatokea, maajabu yakatokea. Natangaza kwa jina la Yesu, tunaye Bwana ambaye yeye anaweza yote. Tunaye Bwana ambaye ameinuliwa juu ya msalaba. Maandiko anasema wana wa Israeli wakaambiwa, tazama nyoka wa shaba. Nataka niwaambie, tutazame msalaba. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Maana yuko Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tufanye kitu hiki.